Wa kweli kwa Young Africans. Siku ya Mwananchi ilianzishwa hapa na Vipers.
Yeah.
Vipers wanatoka West Africa. Si mtu alikufa hapa nyumbani?
Hivyo hivyo.
Umeelewa? Weight ya timu ambazo zinamfunga Yanga ni weight ndogo. Pamoja na huo uwekezaji, alipaswa kuadd, si huwa anakufa hapa nyumbani kwa Mkapa?
Yes.
Sahihi kabisa.
Na timu zinatoka ukanda huu.
Rivers United sio moja kati ya timu kubwa barani Afrika.
Rivers pale Nigeria sio moja ya Giants wa Nigeria, na local football ya Nigeria iko chini.
Iko chini, yani imekufa kabisa.
Ya Nigeria wanafanya vizuri kimataifa kwa sababu production ya wachezaji wao wengi wanakwenda barani Ulaya, sio kwenye national team ndio wanafanya kitu.
Wanakwenda hawa wanaobaki huko ndo kinaoko wanashindwa hata hapa.
Jwaneng Galaxy
Na mimi nataka kuongeza hapo hapo kabla hata hujauliza. Kuna siku Oscar kwenye meza hii aliwahi kuuliza hapa kwamba Simba na Yanga, na even though tunaiongelea Simba, ukiondoa mechi yao ni timu gani hapa Tanzania, na unaweza ukaihusisha hata Azam, ni timu gani hapa Tanzania ina uwezo wa kuwabana Simba labda au Yanga ikawafunga bao 3 au ikawafunga bao 4? Utagundua kwamba hakuna. Kwa hiyo kitu kingine ambacho pia hakizisaidii sana timu zetu ni ushindani ambao si mkubwa sana ulioko kwenye ligi na ambao ndio unaleta haya, kwa sababu kwa mfano nafasi alizokosa John Bocco, John Bocco ana goli 10 hapa kwenye ligi yetu, amefunga hat-tricks 2, sawa, lakini is the same huyo huyo John Bocco ambaye anapata chance katika mashindano ya kimataifa. Sasa tofauti ni kwamba ukija hapa kwenye ligi yetu utagundua kwamba is someone ambaye ana convert katika chance 5, ata convert 2, ata convert 1. Sasa kwenye mechi za kimataifa, jambo la kwanza kabisa ambalo ni gumu, hutopata ile comfort ya kutengeneza nafasi unavyotaka wewe. Kwenye ligi kuu hapa unaweza ukatengeneza nafasi unavyotaka wewe, na ndio maana ilikuwa rahisi sana kwa teacher Luki Njatiga na kusema kwamba Simba kuna mechi zaidi ya 10 wanaweza wakashinda mabao 3. That doesn't happen kwenye international football kwa sababu tofauti ni ndogo, lakini quality ya yule ambaye unakutana naye nayo inakuwa imeongezeka, hata kama sio kwa sababu Horoya, tukiwa kweli, Horoya sio Mamelodi Sundowns, sio Zamalek, sio Pyramids, sio Ahly, lakini bado ni timu ambayo imefika hatua za makundi katika misimu mitatu kati ya minne iliyopita kama Simba tu.
Na